Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe usiku wa leo. Majina yangu ni Night Chepchumba na wakaribisheni wote usiku wa leo. Tazama ni saa 4 ya usiku sasa. Tazama, ningependa tujifunze maandiko usiku wa leo na ningependa tusome katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa tano. Usiku wa leo kabla haujalala, najua kuna wengine wamelala na kuna wengine ambao hawajalala. Yoyote ambao utakutana na hii video usiku wa leo, ninapenda tu uchukue wakati wako, chukua muda wako hata kama ni dakika 5 ama dakika 2 uweze kusikiliza haya maandiko jinsi inasema, maana inaongelelea kumbariki Bwana, inaongelelea kumtukuza Bwana, inaongelelea jinsi ya kumpenda Bwana, inaongelelea jinsi ya kumshukuru Bwana, inaongelelea jinsi vile Mungu ndio mkuu peke yake, hakuna mwingine anayestahili sifa na hakuna mwingine anayeweza kutusamea dhambi zetu wala makosa yetu. Tuingie moja kwa moja katika maandiko usiku wa leo. Mstari wake wa kwanza inasema, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Haleluya. Usiku wa leo Biblia inasema ya kwamba moyo wangu mbariki Bwana, moyo wangu mbariki Bwana na vitu vyote ambavyo vinanizunguka vimbariki Bwana. Tazama usiku wa leo unapolala ama unapojiandaa kulala, sijui kama unambariki Bwana Mungu wako na moyo wako wote, sijui kama vitu ambavyo vinakuzunguka vinambariki Bwana na kumtukuza Bwana, maana vitu ambavyo vinakuzunguka yaweza kuwa ni watoto wako, yaweza kuwa ni familia yako, inaweza kuwa ni mali yako. Tazama inasema ya kwamba moyo wangu mbariki Bwana na kila kitu ambacho kinanizunguka kimbariki Bwana. Mstari wake wa pili inasema, Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama mstari wake wa pili inasema ya kwamba moyo wangu mbariki Bwana. Bariki Bwana moyo wangu na usisahau faida zote ambaye Bwana ameweza kukutendea. Tazama usiku wa leo Biblia inasema ya kwamba moyo wako kila wakati, sijui kama unambariki Bwana kwa kila jambo ambaye Bwana ameweza kukufanyia. Maana inasema moyo wangu mbariki Bwana na kila jambo, usisahau jambo nzuri ambaye Bwana amekufanyia. Hata uhai wako kukua mzima tu kuanzia asubuhi ifike jioni, uingie usiku huu hadi haya masaa ya saa 4. Tazama hiyo ni jambo nzuri ambayo Bwana amekufanyia. Hiyo ndio faida ambayo Bwana amekufanyia hata katika mali yako. Biblia inasema bariki Bwana na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka usiku wa leo. Haleluya. Mstari wake wa tatu Biblia inasema ya kwamba who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Haleluya. Tazama Biblia inasema ya kwamba mubariki Bwana Mungu ambaye ni yeye tu ndio anasamea dhambi ya binadamu. Yeye tu ambaye anakusamea makosa yako. Yeye tu ambaye unaenda mbele zake, unapiga magoti, unamlilia, unamwambia Bwana, kwa hakika nisamehe, nimetenda hii. Tazama Biblia inasema ya kwamba mubariki Bwana ambaye yeye ndio anakusamea dhambi. Na tazama inaendelea kusema na yeye Bwana ndio anakuponya magonjwa yote. Tunavyojua hakuna mwanadamu anaweza kukuponya. Hata daktari kazi yake ni kutibu, lakini hawezi kuponya. Anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Tazama Biblia inasema bariki yeye ambaye anayekuponya magonjwa yako yote. Maana tunajua hata unapoenda hospitalini, unaenda tu hospitalini, daktari anaenda kutibu, lakini kupitia daktari Mungu anakuponya kupitia daktari. Haleluya. Mstari wake wa nne Biblia inasema who redeems your life from destruction, who crowns you with living kindness and tender mercies. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama mstari wake wa nne inasema ya kwamba tumbariki yeye Bwana ambaye anakomboa maisha yako, anakomboa maisha yako katika shida nyingi, anakomboa maisha yako katika mapito mingi. Unaweza kuwa unaenda kukumbana na jambo mbaya zaidi, unaweza kuwa ulikuwa unagumbana na mauti, unaweza kuwa umegumbana na mahadui, unaweza kuwa yani unagumbana na mambo mengi tofauti tofauti. Tazama Biblia inasema ni Mungu tu ndiye anayekukomboa kupitia hizo vitu zote.
Ambaye inaweza kuwa unapitia. Ni Mungu tu ndio atakukomboa kupitia kwa hayo magumu ambaye unapitia. Tazama, Biblia inasema usiku wa leo, mubariki Bwana yeye ambaye anakukomboa kupitia kwa hayo vitu zote, maovu yote ambayo unapitia. Ni Mungu ndio anayekukomboa kupitia kwa hiyo. Ndio maana Biblia inasema usiku wa leo, ambia moyo wako umbariki Bwana, moyo wako umuinue Bwana, moyo wako umtukuze Bwana. Unapolala, tazama moyo wako uwe umeinulia moyo wako, umemuinulia Mungu. Moyo wako kila wakati inasema, Baba pokea sifa na utukufu. Mungu utukuzwe. Mungu ninakubariki kwa hii jambo ambalo umenitendea, iwe jambo mbaya ama nzuri, wewe endelea kumbariki Bwana. Maana ni Biblia inasema, sio mwanadamu amesema, na haijasema ubariki mwanadamu. Biblia inasema bariki Baba Mungu ambaye anakusaidia kwa kila jambo hapa chini ya nchi, hapa chini ya dunia. Haleluya. Mstari wake wa 5, Biblia inasema who satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles. Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama mstari wake wa 5, Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu ambaye anakushibisha. Inasema ya kwamba yeye Mungu ambaye anatia vitu vizuri kwa mdomo yako, anatia vitu vizuri kinywani mwako. Tazama, Biblia inasema ya kwamba hili wewe uwe, yani uwe umeimarika katika ujana wako. Uwe renewed, yani mtu anapokuona anaona sio wewe wa jana, anaona unabadilika, anaona unaendelea kung'ara, anaona unaendelea kung'ara zaidi na zaidi. Tazama, Biblia inasema tumbariki huyo Bwana, tumtukuse huyo Mungu ambaye anaweza kutusaidia na kutupigania, anaweza kuinua maisha yetu, anaweza kutubariki, anaweza kutukomboa usiku wa leo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mahali popote ulipo, kama utatazama hii video ama utasikiliza hii video usiku wa leo, sijui kama unamtukuza Bwana, sijui kama moyo wako inambariki Bwana, sijui kama moyo wako inamuinua Bwana. Maana kila wakati tunapojua katika kila jambo ngumu ambayo tunapitia, lazima tumuite Mungu, na Mungu peke yake ndiye anaweza kukusikiliza. Mungu peke yake ndiye anaweza kukusikia wakati wa shida yako. Unapopata shida, ukimuita Mungu, Mungu peke yake ndiye anakuwa rafiki wa karibu ambaye atakuitikia na atashuka kutoka juu mbinguni, atakushika mkono wako, atakukumbatia, atakwambia mwanangu nyamaza, atakupanguza machozi yako na atakuletea furaha moyoni mwako. Usisahau wakati wa shida, hata ukilia, ukiita mwanadamu, hakuna binadamu ambaye atakuitikia, hakuna binadamu ambaye atakuelewa wakati wa shida yako, hakuna mwanadamu ambaye atakusaidia wakati wa shida yako, isipokuwa ni Mungu peke yake ndiye atakuwa anajua kile ambacho unapitia. Ni Mungu peke yake ndiye atajua kile ambacho, ataelewa machungu ambayo unapitia. Ni Mungu peke yake anaweza kusikia sauti yako na kusikia kilio chako. Usiku wa leo ninakutia moyo kama mama ambaye uko mahali pale, huenda ikawa unapitia mambo machungu katika ndoa yako, huenda ikawa ndoa yako imekuwa matata kwa ajili labda haujapata mtoto. Tazama familia yote inakusema, tazama mume wako hata ameweza kukukataa kwa ajili hauna mtoto, umeweza kukataliwa, umedharauliwa, umeweza kutusiwa. Usiku wa leo ninakuambia usichoke kumuita Bwana, piga kelele, pasa sauti kwa Mungu wako, usimwambie marafiki mambo ambayo unapitia, maana rafiki hakuna kitu ambaye atakusaidia. Rafiki atakucheka, na hata rafiki ukipata shida atakukimbia. Ambia Mungu wako, piga magoti. Jinsi Ann alivyomuita Mungu wakati ambapo alikuwa amedharauliwa na Penina, alikuwa amechekelewa na Penina zaidi. Tazama, Ann hakuchoka, alimimina moyo wake, aliendelea kumimina moyo wake kwa Mungu, aliendelea kumuita Mungu, aliendelea kumlilia Mungu, na Mungu aliweza kumsikia, Mungu aliweza kushuka, Mungu aliweza kumsaidia, Mungu aliweza kumpatia mtoto, Mungu aliweza kumuondolea aibu. Hata usiku wa leo mahali ambapo unanisikia, Mungu atakuondolea aibu. Usichoke kumuita Mungu, usichoke kumtegemea Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Haleluya. Huenda ikawa uko mahali pale, wewe ni mgonjwa. Umegonjeka miaka mingi, muda mrefu, hadi umetolewa hospitalini, wamesema aje akufie nyumbani. Umekata tamaa, na maisha duniani. Lakini kila ambacho mimi nitakwambia usiku wa leo, usichoke kumuita Mungu na usichoke kumtukuza Mungu. Kila jambo ambalo linatendeka kuna wema ndani mwake. Hata katika magonjwa kumbuka kuna wema ndani mwake. Hata katika shida ambayo unapitia kumbuka kuna wema ndani mwake. Ukimuita tu Mungu na kumngojea Mungu na kumtegemea Mungu na kujisalimisha kwa Mungu. Salimisha maisha yako kwa Mungu kila wakati. Salimisha watoto wako kwa Mungu kila wakati. Salimisha kila jambo ambalo unapitia kwa Mungu kila wakati. Kwa hakika Mungu hatakuacha, atakufikia. Hata iwe miaka ngapi, hata iwe muda gani, endelea kumngojea Mungu. Kumbuka Ayubu aliweza kupitia mambo machungu, aliweza kupitia mambo magumu kabisa, hadi marafiki walikuja kumkejeli, walikuja kumchekelea, walisema iwezekana umetenda dhambi, ndio maana unapitia hii. Lakini Ayubu hakuchoka. Hakuchoka kumngojea Mungu. Alisema hata akikufa yeye anajua Mungu yuko na Mungu anaishi. Tazama, alipoendelea kumngojea Mungu, alipoendelea kumuita Mungu, Mungu alimsikia, Mungu alimuelewa, Mungu alishuka na kumsaidia, Mungu alimpangusa machozi yake. Usiku wa leo usichoke kumuita Mungu, usichoke kumngojea Mungu. Katika shida yako mtukuze Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama usiku wa leo, tuingie katika maombi usiku wa leo ili Mungu aweze kutupigania usiku wa leo, aweze kutusaidia jinsi tunavyojua usiku ina mambo mengi, kitambo ifike asubuhi kuna mambo mengi yanafanyika. Inagharimu tu mkono wa Mungu, inagharimu nguvu ya Mungu, inagharimu uwezo wa Mungu na upendo wa Mungu. Usiku wa leo ungana pamoja na mimi kwa haya maombi, tuweze kumuita Mungu aweze kutuitikia, aweze kututembelea usiku wa leo na aweze kutupatia uhai wake usiku wa leo, aweze kutupenda usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni usiku ulio mwema Jehova, ambapo nakuja mbele zako, ambapo nakuabudu, ninaliinua jina lako na kulisifu jina lako. Nasema pokea sifa na utukufu Baba. Usiku wa leo ninatubu dhambi ambazo nimetenda, mahali ambapo nimeenda kinyume chako natubu ukanisamehe. Baba, tazama ninaombea watu wote Baba ambaye watakutana na hii video na kuiwatch Baba, wote ambao watasikiliza Baba, ninaombea Baba ukawaguse. Tazama ninaombea kila mmoja usiku wa leo ambaye amejiandaa kulala, wengine wamelala Baba, ninaomba ukawapiganie, ukawalinde na kuwabariki Baba, ukawakumbatie Baba, ondoa mikosi zote usiku wa leo Baba. Ninapinga nguvu za waganga na wachawi usiku wa leo, maana waganga wengi na wachawi wanafanya mambo yao usiku. Usiku wa leo ninakuja, ninatega nyara, ninakamata nguvu zao zote, ninatingiza misingi yao usiku wa leo na kuzing'oa na kuelekeza kusimuni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatembelee watu wako, funika watoto wachanga na damu yako iliyomwagika Kalvari. Kumbuka wamama ambao wako na shida Baba, ndoa zao ni matata Baba, kwa ajili ya hawajapata watoto Baba, wamedharauliwa na kukataliwa Baba, kila wakati ni vita Baba. Ninaomba ukawapiganie, naomba uwakumbuke jinsi ulivyokumbuka Ana. Tazama kuna wengine ni wagonjwa Baba, walikata tamaa na matumaini duniani Baba. Tazama wewe uliyeponya Ayubu, ninaomba ukawasikie usiku wa leo wanapokuita, uweze kushusha uponyaji Baba, uweze kuwaponya na kuwafunika na damu yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda usiku wa leo Baba, ninakuhitaji usiku wa leo Baba, ninakutumainia usiku wa leo Baba, ninajua unaweza yote Baba. Ni asante Mtakatifu, maana najua umesikia sauti yangu. Asante Baba, maana ninajua unaenda kutenda Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Amen. Asante Yesu Kristo. Haleluya, wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, kama umeungana pamoja na mimi kwa haya maandiko na haya maombi, mtegemee tu Mungu, endelea kumuita Mungu. Ni Mungu peke yake atakusikia. Ni Mungu tu atakusikia. Tazama unapojaribiwa, kumbuka hakuna nabii ambaye hakujaribiwa, hakuna mitume ambaye hawakujaribiwa. Kumbuka Paulo alijaribiwa, alipitia mengi na aliweza kusimama na Mungu. Tazama Ayubu aliweza kujaribiwa na aliweza kusimama na Mungu, aliweza tu kumuita Mungu. Kumbuka jambo lolote ambaye unapitia, kumbuka hakuna nabii ambaye hakupitia, wala mitume yote ambaye hakupitia, wala mtumishi yote wa Mungu ambaye hakupitia. Kumbuka jambo lolote ambaye inatendeka hapa duniani, manabii wote walipitia. Na kumbuka unaposimama na Mungu lazima utayapitia na lazima utayashinda. Na kumbuka hakuna jaribio ambaye Mungu ataleta ambaye itakushinda.
Ni amini usiku wa leo ya kwamba kila jambo ambao unapitia na kila jaribu ambao unapitia, jua ya kwamba unayaweza. Mungu aliona unayaweza, ndio maana akaileta kwako. Haleluya. Usiku wa leo Mungu awabariki, awapatie usingizi mzuri, awafunike na damu yake, muamke kesho asubuhi mkiwa wazima, mkiwa wenye afya. Tukutane tena wakati mwingine kwa hii channel yangu, lakini usisahau kusubscribe, kuturn on notification bell na kuilike. Amen.